Nikiwa Saudi Arabia, kijana wa hiyo nyumba alikuwa ananitaka na alikuwa ananitaka ile mbaya sana. Story time. Sasa mimi huyo nikatoka Kenya vizuri, nikaenda nikafika Saudi Arabia, nikakaa kwa ofisi wiki moja. Juu mahali nilikuwa naenda ilikuwa mbali. Sasa mimi venye nilikaa kwa ofisi wiki moja nikaanza kulia. So huyo mtu wa ofisi akanipandisha gari nikaenda mpaka mahali nilikuwa naenda. Huko mahali nilikuwa naenda kulikuwa Sakaka. From Riyadh to Sakaka maybe ni kitu 12 hours ama 14 hours. So nikapandishwa gari nikaenda mpaka mahali inaitwa Sakaka. Huyo kijana akanikujia, kijana ya shosh, anajua English mashallah. Tukaenda kwa nyumba, akanionyesha room yangu nilipa venye picha yangu ilitumwa huko. So waliona venye mwili yangu inakaa, nikapata wamenibaia nguo, always mafuta, marashi, kila kitu. Nikaonyeshwa room yangu, bafu, kila kitu. So akaniambia hiyo siku nilale. Kesho yake huyo kijana akakuja akaniamsha. So akaenda akanikalisha mahali akaniambia mamangu anapenda hivi, hapendi hivi, hapendi hivi. So mi nikaanza kazi. So huyo kijana akawa ni beshte yangu. Yaani tulikuwa tunaelewana. Like akiniambia hapa hujafanya vizuri, mimi si ule mtu wa kiburi. Mimi ukiniambia hujafanya hapa nafanya nini, narudia. So huyo kijana tukawa mabeshte, tukakuja tukapendana, like si ile kupendana ya boyfriend na girlfriend. So saa zingine ananunua kitu kama shawarma na soda, ananiita tunakaa hapo tunakula like sister na brother. Ikafika mahali hiyo heshima ya sister na brother ikaanza kukosekana kabisa kabisa. Saa zingine akitoka, juu alikuwa anafanya kazi, akitoka kazini maybe mi niko jikoni naosha vyombo, nastukia kitu imenidunga kwa mafurumbanyo. Ah, nashangaa ni nini inanidunga kwa mafurumbanyo hii? Ni nini inanidunga kukeuka hivi naona huyu kijana shosha. Ah, amesimamishia mjulusi kwa mafurumbanyo yangu. Na hajawahi niambia ananipenda. Yeye kazi yake ni kusimamisha mjulu na kunidunga kwa mafurumbanyo. Mi nilikuwa muoga sana juu I was 21. Hiyo ilikuwa mwaka wa 2021. Mi nikasema hao watu watakuja, maybe kamera ziko jikoni, hao watu wakiona huyu kijana ananidungaga na mjulu kwa mafurumbanyo watakuja kuniua. Mimi kitu yenye nitafanya niwaambie wanirudishe kwa ofisi. Sasa mi nikaambia shosho, mi nataka unirudishe kwa ofisi, mi sitaki kufanya hapa kazi. Huyo kijana akaniambia, kwa nini unataka kutoka hapa kwetu na venye tunakupenda? Nikamwambia sipendi. So venye walikataa, mi nikakimbia polisi. Kukimbia polisi wakanifuata. Venye tu unafikanga polisi, ukifanya tu fingerprint hivi, jina ya bosi wako inakujanga, alafu wanampigia simu wanamwambia msichana wako ako hapa. So akapigiwa simu akakuja akanidanganya danganya, tukarudi. Nikamwambia uachane na hiyo tabia. Juu sikuwa nimejua Kiarabu sana na watu hawaelewangi English. So akanichukua nikarudi kwa nyumba, nikaenda nikaendelea na kazi. Bado ako tu na ile tabia ya kunidunga na morija kwa mafurumbanyo. Mi siku moja nikakoma, nikasema sifanyi kazi. Nataka nirudishwe kwa ofisi. Part 2 tutaendelea kesho.